Habari yako, natumai u mzima wa afya mahali popote ulipo. Kwa majina naitwa Magdalene, nimeokoka na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asanti sana sana kwa kusikiza neno la Mungu. Naomba tukaweze kubarikiwa pamoja. Na siku ya leo ningependa kukuacha na fungu likaweze kukuongoza na likaweze kukusaidia ukaweze kumuelewa Mungu. Nalo liko katika Luka Mtakatifu, iko Luka kuanzia 9 hadi iko Luka 9 lakini tutaanzia 24. Inasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakaye angamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Kwa sababu kila atakaye nionea haya mimi na maneno yangu, Mwana wa Adamu atamuonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake wa Baba na wa malaika watakatifu. Nami nawaambia kweli, wapo katika hawa wanaosimama hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata wauone kwanza ufalme wa mbingu, ufalme wa Mungu. Ningekuomba tukaweze kuomba ili tukaweze kusoma neno la siku ya leo, na litatoka katika kitabu cha Walawi, Walawi 15 ndipo tutakapoisoma siku ya leo. Naomba tu tukaweze kuomba. Mungu uishie mahali pa juu mbinguni, unastahili sifa kutoka mioyoni mwetu. Nimeungama dhambi zangu zote, nikaomba tu ukaweze kunisamehe dhambi na makosa yangu, ili maombi yangu yakakubalike mbele ya macho yako. Mungu wangu, asanti kwa hawa watu umenipa wakaweze kusikiza neno lako. Naomba ukawaongoze, ukawasaidie mahali popote walipo, wakaweze kukujua zaidi. Zaidi ya yote Mungu wangu, kuwa ni wewe kiongozi wetu katika maisha yetu. Mungu wangu, hatulijui hili neno lako, mbali ni wewe tu mwenyewe unaijua zaidi. Tunaomba utupe Roho Mtakatifu akaweze kutufafanulia zaidi, tusikaweze kuongea maneno yetu, mbali tu Roho akaweze kutuongoza. Asanti kwa yale yote umetenda katika maisha yetu, na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Kitabu ni cha Walawi 15, nitaanzia hapo 1 hadi mwisho. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na akawaambia, haya, semeni na wana wa Israeli mkawaambie, mtu yeyote atakayekuwa na kisonono kimtokacho mwilini mwake atakuwa najisi kwa ajili ya kisonono chake. Na unajisi wake katika kisonono chake ni huu: kama mwili wake unachuruzika kisonono chake, au kama kisonono chake kimezuiwa mwilini mwake na unajisi wake. Kitanda chochote akilaliacho mwenye kisonono kitakuwa najisi, na kitu chochote ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakaye kigusa kitanda chake huyo atazifua nguo zake na kuoga mwili wake majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayeketi katika kiti chochote alichokiketia mwenye kisonono atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayegusa mwili wake mwenyewe mwenye kisonono atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Tena kama mwenye kisonono akimtemea mate mtu aliye safi, ndipo atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa yu najisi hata jioni. Na tandiko lolote atakalolipanda mwenye kisonono litakuwa najisi. Mtu awaye yote Atakayegusa kitu chochote kilichokuwa chini yake, huyo atakuwa najisi hata jioni. Na mtu atakayevichukua vitu vile, atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayeguswa na mwenye kisonono, isipokuwa amenawa mikono naye mikono yake majini, atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na chombo cha udongo ambacho amekigusa mwenye kisonono kitavunjavunjwa, na kile chombo cha mti kitaoshwa majini. Na huyo aliye na kisonono atakapotakaswa na kisonono chake, atajihesabia siku 7 kwa kutakaswa kwake, naye atazifua nguo zake, naye ataoga mwili wake katika maji ya mtoni, naye atakuwa safi. Na siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda wawili wa njiwa, naye atakwenda mbele za Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, naye atampa kuhani hao ndege. Na kuhani atawasongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na wa pili kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho mbele za Bwana kwa ajili ya kisonono chake. Na mtu yeyote akitokwa na shahawa yake, ndipo ataoga mwili wake wote majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Na kila nguo na kila ngozi ambayo ina shahawa itafuliwa kwa maji, nayo itakuwa najisi hata jioni. Huyo mwanamke naye ambaye mtu mume amelala naye kwa shahawa, wote wawili wataoga majini na watakuwa najisi hata jioni. Mwanamke yeyote kama anatokwa na kitu chake alichokuwa nacho mwilini mwake ni damu, ataketi katika kutengwa kwake muda wa siku 7, na mtu yeyote atakayemgusa atakuwa najisi hata jioni. Na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi. Na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au na kitu chochote akilaliacho katika kutengwa kwake kitakuwa najisi. Na kila kitu ambacho akiketia kitakuwa najisi. Mtu yeyote atakayekigusa kitanda chake huyo mwanamke atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Mtu yeyote atakayekigusa chochote ambacho huyo mwanamke amekiketia atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Kwamba ni katika kitanda au chochote alichokikalia huyo mwanamke, atakapokigusa kitu hicho atakuwa najisi hata jioni. Na mtu yeyote atakayelala na mwanamke na unajisi ukawa juu yake, atakuwa najisi muda wa siku 7, na kila kitanda alichokilalia kitakuwa najisi. Na mwanamke kama akitokwa na damu yake siku nyingi, nayo si katika majira ya kutengwa kwake, au kama anatoka damu kuzidi majira ya kutengwa kwake, siku hizo zote za kutoka damu ya unajisi wake atakuwa kama alivyokuwa katika siku za kutengwa kwake. Yeye yu najisi. Kila kitanda akilaliacho katika siku zote za kutoka damu kitakuwa kama kitanda cha kutengwa kwake. Na kila kitu atakachokilalia kitakuwa najisi.
Kama unajisi wa kutengwa kwake, na mtu yeyote atakayevigusa vitu vile atakuwa najisi, naye atazifua nguo zake na kuoga majini, naye atakuwa najisi hata jioni. Lakini huyo mwanamke kwamba ametakaswa na kule kutoka damu kwake ndipo atakapojihesabia siku 7, na baadaye atakuwa safi. Siku ya 8 atajipatia hua wawili au makinda wawili wa njiwa na kumletea kuhani mlangoni pa hema ya kukutania. Kuhani atamsongeza mmoja kuwa sadaka ya dhambi na mwingine kuwa sadaka ya kuteketezwa, naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili yake mbele za Bwana kwa ajili ya kutoka damu ya unajisi wake. Ni hivi mtakavyo watenga wana wa Israeli na unajisi wao, ili wasife katika unajisi wao, hapo watakapoitia unajisi maskani yangu iliyo katikati yao. Hii ndiyo sheria ya mwenye kisonono na ya mtu ambaye shahawa yake yamtoka akawa na unajisi kwa hiyo, na ya mwanamke ambaye yu katika kutengwa kwake, na ya mtu ambaye ana kisonono, kama ni mtu mume, kama ni mtu mke, na ya huyo alalaye na mwanamke mwenye unajisi. Amen. Amina, amina, amina. Hapo ndipo tutafikisha somo letu la leo. Naomba Mwenyezi Mungu akaweze kukusaidia zaidi, akaweze kukufafanulia zaidi, ukaweze kumuelewa zaidi. Hadi siku nyingine, kwa heri.